Baada ya watu wengi kumsema sana Hamisa Mobetto kuhusu muonekano wake wa sasa, mwili wake, shepu lake na vitu vingine kama hivyo, Hamisa Mobetto sasa ameamua kutujia na jibu hili, licha ya kwamba alishawahi kujibu kuhusiana na mwili wake kwamba hivyo ndivyo alivyo. And by the way, yeye huwa anapungua zaidi kwenye kipindi cha kunyonyesha ama cha kulea, lakini kisha pita kile kipindi kinakuwa ni kipindi cha mpito tu kama unavyofahamu. Kuna wengine mimba ni kweli zinakuwa zinawanenepesha, ila ulezi, kulea mwana ndo huwa kuna wakondesha, lakini kuna wengine mimba huwa zinawakondesha, ila kwenye kulea pale huwa wananenepa kutokana na yale masontojo ambayo wanayapata, mara huku supu, mara huku nini, wanajikuta wananenepa. Lakini yeye alisema kwamba kwenye kulea watoto katika kipindi kile cha pengine siku mpaka kwenye miaka kadhaa, yeye anakuwa anakonda. And of course bila shaka ambaye alimkondesha ni huyu mtoto wake Dylan, ila kwa sasa kwa kuwa ameona kabisa isiwe tabu, ngoja tu niachilie, niatupilie mbali hayo mambo, kuna maisha mengine baada ya kukataliwa na baba mzazi wa mtoto wangu, basi ndo ameamua kuridhika mwenyewe na kunenepa kiasi hiko hapo ambacho amekuwa akionekana nacho. Kuna wengine walikuwa wanasema this is too much, mbona Hamisa ulikuwa na muonekano mzuri tu, muonekano wa kuvutia, hata ukivaa nguo mtu anatamani akwambie umefanya wapi surgery na mimi niende kwa huyo huyo aliyekufanyia wewe. Japo hajawahi kukiri kwamba amefanya surgery, anasema kwamba ndio shepu lake. Na baadhi ya watu ambao wanamfahamu Hamisa Mobetto tangu kitambo nao wanadiriki kusema kwamba Hamisa ni mtu ambaye ana shepu. Yani ana shepu eti tangu kipindi hiko, sema tu sasa hivi unajua kuna wiri tena, mtu kishakuwa kuwa mkubwa nini, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinatanuka, alafu ndio hivyo kashaingia leba na mambo mengine kama, ila si kwamba hakuwa na shepu. Na hayo yote yalitokea kipindi kile ambacho alishindanishwa yeye Hamisa pamoja na Kajala kwamba ni ipi natural ipi ni artificial. Watu wengi sana wakaweka comment kwa Kajala kwa sababu lake ni natural kabisa, amezaliwa vile. Yani mazoezi anayoyafanya Kajala ni kuweka tu mwili wake fiti fiti. Unafahamu mazoezi pia yanakupa afya ya mwili na kuondoa tu kile kitambi nini, lakini shepu lake lile lilivyo kwako ndivyo ilivyo. Na ndio maana hata ukimwangalia Paula pia amerithi kwa mama yake ule mshepu na mambo mengine kama hayo. Watu wengi sana wakawa wanamwambia Hamisa huyu hapana, japo anapendeza sawa, lakini hilo ni artificial, sio natural. Yani hilo ametoa hela hapo, ameenda Uturuki huyo kama sio Dubai kutengeneza hilo shepu lake. Lakini juzi kati hapa mwili wake umeanza kufutuka kweli kweli. Ile siku ambayo alienda kushuhudia nini, ndundi wanaita ngumi, boxing zile, alivyoenda kuna picha fulani, kuna video fulani alionekana pale, watu wakasema hapana, kwenye ukweli inabidi tuseme ukweli. Sasa kitu ambacho amekuja nacho sasa hivi Hamisa Mobetto kwa ajili tu ya kuondokana na hayo maneno, mara Hamisa amekuwa hivi 1 2 3, ama watu mjue kabisa kwamba Hamisa sio surgery ndio ambayo inamfanya mwili wake uwe hivyo, bali ni kitu fulani. Ni hiki hapa ambacho amekiposti mwenyewe kupitia kwenye Snapchat yake. Unajua light kama ingekuwa ndo lifestyle yake, basi isingekuwa jambo la kustajabu na wala mimi nisingekuja hapa kukuambia, kwa sababu tungekuwa tunajua kabisa ni kawaida yake. Kama sasa hivi ukimuona Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala wakiwa gym, yani ni kwamba tayari umeshawazoea kwamba ndo lifestyle yao. Light kama siku wakiacha kwenda gym, hiyo ndo utaanza kujiuliza. Lakini kwa kuwa umeshazoea kuwaona, unaona kabisa ndo maisha yao. Ila kwa Hamisa Mobetto ni jambo ambalo hatujawahi kulishuhudia yeye kwenda gym jamani. Ila tangu wiki hii kuanza, Hamisa amekuwa akiposti posti mbalimbali zikimuonyesha kwamba ako gym. Gym kupitia kwenye Snapchat yake anaposti akiwa anafanya mazoezi kwenye zile sehemu maalum za kufanyia mazoezi wanaita kama gym na mambo mengine kama hayo. Anafanya mazoezi. Mazoezi ya nini wakati shepu lipo? Ama anahitaji kupunguza, yani ama anahitaji kuweka vizuri, ama anahitaji kuongeza. Unajua, yani hapo ndo unapojiuliza. Na katika maisha yake hatujai kumuona akiwa anafanya mazoezi, na ndio maana hata kuongezeka kwake kwa shepu watu wamesema huyu amerudi tena Dubai ama ameenda tena Uturuki kufanya hiki kitu, na ndio maana sasa hivi kimekuwa kikubwa zaidi. Kwa sababu angekuwa ni mtu wa mazoezi tungejua kwamba okay, mazoezi ndo anamfanya hivi aweze kuwa hivi. Unafahamu hata Zari pia kipindi kile alivyosema kwamba yeye mwili wake ni mazoezi ndo unamfanya awe hivyo.
Na sio kwamba amefanya diet, anafanya gym sijui, yani mwili wake ni diet na mazoezi ndio inafanya iwe hivyo, lakini si kwamba amefanya surgery. Alisema hivyo Zari, watu wakakataa. Zari alisema kwamba amefanya surgery ya tumbo tu, lakini hilo shape lake unalomuona ndio yuko hivyo hivyo. Watu wakasema Zari hapana, hapa umetupiga. Na kwa huyu hapa pia Hamisa Mobetto tu alishasema kwamba hii ni surgery, kwa sababu hatujawahi kumuona akiwa na ndio maana imekuwa ni kitu cha kustaajabisha. Kwa hiyo ile pressure ya mashabiki pengine ndio imemfanya Hamisa Mobetto aingie gym na kutafuta ama na kupunguza ule mwili ambao watu wengi sana wanamwambia hapana. Unajua siku sometimes mashabiki huwa wanazingua, lakini kuna muda inabidi uyafikirie vizuri maneno yao. Huenda kweli ameona kabisa hapa nimezingua, ngoja niuweke vizuri mwili wangu ama pengine muonekano wangu, na mimi kidogo ile sifa yangu ama status yangu iendelee kubaki. Pengine ni kweli anajiona amenenepa, ama pengine ni kweli kuna namna fulani hivi anapoteza muonekano. Kwa hiyo amerudi gym ama ameanza na yeye mazoezi, jambo ambalo sijawahi kulishuhudia kwa Hamisa Mobetto. Mimi sijui kwa wewe ambaye pengine mimi ninayezungumza hapa nimeanza kumfuatilia juzi juzi, ile wewe mwenzangu unamfahamu haswa, kwa unaweza kuniambia kwamba je, Hamisa Mobetto alikuwaga na maisha ya mazoezi kweli? Ama kipindi hiki tuna hiyo yote hataki watu wengi sana wafikirie kwamba yeye ni mtu wa surgery sana. Ina maana hata mazoezi pia yanaufanya vizuri mwili wake. Na nasikia watu wanasemaga kwamba kitendo cha kufanyiwa surgery usijiaminishe sana ukajiachia, kwa sababu ukija kufutuka huko utafutuka mara mbili ya pale. Kwa unatakiwa udhibiti mwili wako kwa kufanya mazoezi. Na ndio maana Zari anafanya sana mazoezi, kwa sababu akikaa tu kidogo pale na akijiachia tu kidogo anaweza kanenepa. Yaani surgery sio kwamba inakufanya usinenepe, ni lazima ufanye vile vile mazoezi ili kulinda kile kitu. Kwa hiyo bila shaka hata Tanasha Donna naye atapaswa kufanya mazoezi. Kwa hiyo hapa huenda Hamisa alijiachia sana, na ndio maana shepu lake limekuwa la kutisha tisha, tena sio kutisha kwa uzuri bali kutisha kwa ubaya. Kwa sasa hivi ameenda gym ama ameanza maisha ya gym. Kupitia kwenye Snapchat yake ndio hizo posti ambazo ameziweka hapa zikimuonyesha yuko gym. Kuna hii hapa ameandika "If sina hamu was a person", yanamaanisha kwamba yani haya maisha haya kwake ni mapya kabisa. Na natamani kusema kwamba sina hamu, natamani hata sina hamu angekuwa ni mtu. Sema tu ndo hivyo sasa, unaweza ukasema sina hamu, lakini end of the day unatakiwa iwe ndo daily routine yako. Yani kila siku wewe mazoezi ya kuhusu, kila siku ufanye mazoezi. Na kila siku asubuhi Hamisa anakuwa anaposti hivi vitu vya kwamba yupo gym anafanya mazoezi. Kuna hii hapa aliposti akasema "How start my mornings." Anasema hiyo ndio jinsi ambayo ameanza asubuhi yake. Alafu kuna hii nyingine akaandika "If sina hamu was a person." Na ukirudi nyuma siku nyingine pia alikuwa anaposti kila akiwa gym anaposti. Ni kama anavyofanya Kajala na Harmonize, naye pia anakuwa anafanya hivi hivi. Huyu ni Hamisa Mobetto jamani. Ndo maisha yake haya sasa. Ameamua sasa kuingia gym. Ili mradi kulinda figa lake ama kupungua, aepukane na yale maneno ya waja kwamba Paula, kumradhi, kwamba Hamisa siku hizi unatisha, tunataka mwili wako ule ule. Na kweli kale kamwili kake kalikuwa kana bamba, alikuwa anapendeza kweli kweli. Okay, so tutarajie Hamisa gym ikimkubali atarudi kuwa na mwili ule ule, ama ni kitu gani ambacho anakitafuta gym? Sasa tukasema kwamba anatafuta kupungua, kumbe mwenzio ndo anatafuta zaidi ya pale. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.